Mwalimu Chuma, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyu Chiku ndo anasababisha yote haya? Yaani yeye ndo mchawi hapa shuleni. Sasa wewe unafikiri anafanya haya yote kwa sababu gani?
Huyu binti anafanya haya yote ni kwa sababu yangu mimi hapa. Amemzika pacha wangu kule kijijini juu ya uchawi wake. Kwa hiyo ameona itoshi, aje na kwangu pia anifanyie hivyo.
Sasa tunafanyaje katika hili?
Wazo langu mimi mpaka kuja hapa, naona tuwaite viongozi wa dini ambao wanafundisha madarasani dini zote mbili, waje hapa wafanye dua ama wafanye ibada juu ya kumfukuza huyu binti hapa. Pasipo na hapo,
Sawa. Fanya hivyo haraka iwezekanavyo ili kuikomboa shule yetu.
Asante.
Sawa.
Bye.
Bye.
Unaenda huko? Utafika peke yako huko.
Usijali, mimi nishazoea kuwepo peke yangu.
Ne.
Haya.
Na niaminije? Si Chiku. Chiku nakupenda. Bye.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Lam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa rabbaka. Bismillahirrahmanirrahim. Lam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab. La ilaha illallah, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, akbar. La ilaha illallah, akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu akbar.
Subhanallah. Nimeua. Yaani uamini usiamini, walimu hapa shuleni wewe hawakupendi. Wanakuchukia, yani hawakupendi kabisa, wanatamani leo kesho ufe uondoke pale shuleni. Kama nilivyokuambia siku ile, Madam Samia amekuja kule, oh, Chiku mchawi, sio? Nikamwambia afuate kilichomleta shuleni. Sawa. Sasa hiyo haifai, hiyo ndogo. Leo Mwalimu Chuma kaja. Ndo nikaamini kweli yule sio chuma stili kile cha reli, yule chuma tu kichakavu chakavu ndo kinapinda kinavunjika. Yaani ni mwalimu lakini akili zake hazina akili, watu wanasema. Eti amekuja pale ananiambia, oh, unajua mwalimu mkuu yule binti mgeni Chiku yule ndo mchawi pale shuleni, anasababisha watoto wanazimia pale, wanapandisha mashetani, sio wanatoka damu, hii shule itarudi nyuma kimaendeleo, yule mwanafunzi hafai tumfukuze. Nikamwambia we ishi hapo hapo. Yule Chiku mtoto wa watu anaonekana yeye ni mstaarabu, msomi, amejaa elimu ya dini, unasema mchawi? Alafu kingine ninavyokuona wewe, kama mwaka huu hujaongoza pale shuleni sijui, kwa sababu unaonekana wewe ni uko bright, very bright. Yani wanafunzi wale umewakuta pale wamekuja juzi, lakini kila siku unawazidi kwa max. Endelea hivyo hivyo. Pamoja nao mimi nikamuuliza, sasa yule Chiku aje pale afanye yote kwa kazi kwa sababu gani?
Mwalimu mkuu, unajua yule ndio alisababisha mimi kaka yangu yule nani Gangbai sio Gangbau kafa tena kamzika akiwa hai. Nikaambia wewe mwalimu, wewe mwalimu Chuma, wewe. Haya, lakini sasa unajua sisi kidogo wakubwa wenye akili waga tunapita katika akili zao. Nikamuuliza sasa tufanye nini kwenye hilo? Kweli nikaamini kuna watu hawana akili. Eti oh, hapa inabidi tuite mashehe, si mapadre, wachungaji, maustazi waje kutuombea hapa shuleni ili janga liishe. Sasa mimi ili nisimuhuzunishe yani, ili aone niko pamoja na yeye, nikamwambia okay, fine, wewe tu hapo fanya haraka walete hao watu. Kwa hiyo mwanangu, unapotembea kuwa makini, elewa walimu wote pale shuleni hawakupendi, na ukifanya masiala hata ukipata 100 watakuwekea zero. Kuwa makini,
Ah, sawa. Nashukuru kwa taarifa kijakazi wangu. Nashukuru sana. Nitalifanyia kazi.
sawa?
Ah, sawa.
Aise, kuna watu wana roho mbaya. Haya, huku wapi na nafanya nini hapo?
Sasa yule binti ni balaa sana. Yule ameshindikana, hawezekaniki. Yaani alichonifanyia yule binti siwezi kumsahau kabisa. Nilikuwa nimeshamudu, nimemmiliki kila kitu. Nikawa nimemsomea, nimemsomea, nimemsomea mpaka nimeona huyu kabisa nimeshamuweza. Sijui hata nilijisahau wapi nikaacha kusoma dua. Ndipo aliponidhibiti yule binti. Kiukweli yule binti hafai. Ni balaa, ni hatari.
Pole sana ustazi, pole kwa haya maswaibu yote yaliyokupata. Sasa itakuwaje kuhusu hayo macho yako, utafanyaje?
Kuhusu macho, ondoa shaka. Hili sio tatizo kubwa sana. Nitawaambia vijana wangu pale madrasa, watakuja watanisomea, nitakaa sawa tu. Yule binti ni hatari. Cha kushukuru nimepata mwanga. Nimeona kabisa yule anawezekanika. Kama tutaamua kufanya dua kwa kina, tukamsomea kwa kina, tunamweza yule. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeshamdhibiti, isipokuwa nimeteleza padogo tu. Nikasitisha kusoma dua na yeye ndo akanimudu hapo hapo. Lakini nakuahidi, tukijipanga tutamweza.
Inshallah. Ustazi, hapa sisi kinachotakiwa ni kujiandaa kwa dua kubwa sana kwa ajili ya hili swala, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi, hata pale shuleni anasumbua sana watoto. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana hata kwa wazazi. Natakiwa tulisimamie, tusome dua ya maana ili tuweze kutokomeza hili.
Ila nakushauri, tunapaswa kuwa makini sana na yule binti, kwa maana yeye ni hatari, ni zaidi ya hatari. Alichonifanya yule simsahau.
Sawa, kabla sijaondoka naomba tusome dua ustazi.
Inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil.
Pole sana mume wangu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Cha muhimu tuzidi kupambana na maombi.
Umekuwa na heka sana mitihani sana pale shule. Lakini na imani kwa Mwenyezi Mungu na imani kwa Jesus Christ, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa mume wangu, acha mimi niende nikaemee. Wewe nenda kaoge, baada ya hapo ukachukue chakula jikoni.
Umpika chakula gani?
Utakiona tukienda.
Ya. Mke wangu wewe bana, wewe ushawahi kupika maugali na unajua kabisa mi ugali. Ah.
Hivi wewe ni Jadu au Jabulani? Eh? Jadu nalolijua mimi lile lidudu si li mtu kwenye picha za Kihindi lile lina akili, lina maarifa. Linasoma alama za nyakati kwamba kitakuja hiki, kitatokea hiki, lakini wewe hata kumbukumbu moja kichwani mwako hauna. Yaani wewe umekaa unakuja eti baba, nikimaliza darasa la 7 namuoa Chiku. Wewe una akili wewe? Chiku ndio nani?
Nampenda Chiku.
Nampenda Chiku, pumbavu mkubwa wewe. Yaani baada ya kukaa kuwaza, baba, nikimaliza shule ya elimu ya msingi nataka nikasome shule yenye hadhi ya kimataifa nionekane mimi baba yangu kweli mwalimu, unawaza kuoa. Wewe mwenyewe hapo bado unahitaji kulelewa. Yule ukimwoa utampeleka wapi?
Nataka na mama.
Na mleta nyumbani nakaa na mama. Pumbavu. Mbona mimi na mama yako hatukai kwa mama yetu? Nikisikia upumbavu wako tena, utakaa humu ndani, utakuwa hauli, utakonda kama sisimizi. Punguani mkubwa wewe.
Baba Jadu, mambo gani haya?
Wewe ndio chanzo cha uzembe wa huyo mtoto wako. Kwa hiyo haya anayofanya unamtetea. Kwa hiyo uko lazi au akimaliza darasa la 7 akaoe, si ndio?
Lakini sio maneno ya kumtamkia mtoto hayo. Eh? Asa namna hiyo anasononeka mme wangu, sio vizuri.
Baba hata unipendi.
Kelele wewe. Unamlea vibaya mtoto, mimi nakwambia. Unampeleka pabaya mtoto.
Nyamaza mwanangu.
Sasa wewe endelea kumbembeleza, kumlialia kama yai, kama hajakuwa chakula cha watu mwisho wa siku.
Baba mitaliwa mimi.
Baba Jadu,
Baba mi chakula baba, mi chakula.
maneno gani hayo unamtamkia mtoto jamani?
Baba na mitaliwa. Baba
Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu.
sitaki baba, tafuta baba mwingine anasema babangu mimi naliwa mimi baba.
Wewe ni msaliti.
Mkuu wenu sasa hivi hana nguvu kama alivyokuwa mkuu wangu mimi. Watoto wadogo nyinyi.
Ngoja leo nikaifanye mikono yako iwe mikono ya maumivu, kwa sababu mnatumia maombi kubariki chakula na mnapoenda kulala tu.
Nimeshasubiri sana, sasa muda umefika, funua tumuone hicho kinyago cha mpapule. Ah, wewe muona mama. Naonga vino.
Ai.
Naonga vino.
Ai.
Upuzi gani?
Unjecheli au matambala ya deki haya yalodekiwa sijui miaka na miaka. Mimi namtaka nichele, nyinyi mnaniletea vitambala hii ya watu tumia kwenye masiku yao.
Alikuwa humu mkuu.
Yaani nyinyi wote wa mko ngapi? Sita. Mnazidi wa nguvu na mtu mmoja. Kale kajitu kamoja ndio kana wazidi nguvu, nyinyi mko sita.
Alafu mkuu alisema yeye ndo saizi ana nguvu kuliko wewe.
Hakuna kitu kama hicho. Nyinyi mnasadiki maneno yake?
Hapana, lakini si wenyewe tunashangaa, si hizi nguvu kazitoa wapi mkuu?
Kazitoa kwa mama yako. Pumbavu kabisa wewe. Naonga vino? Nonga vino? Tukutane usiku kwa kikao cha sheria damu. Na upuzi wenu twenu.
Wewe. Umeona nilichokifanya? Utaenda kumsaidia shemeji yako na mjengezi mwenzio? Sawa. Ila mimi sitaki useme. Nataka nimtese kidogo, kidogo tu.
Mama, napenda baba maharage.
Kweli.
Eh.
Jadu mwanangu, ulisema pale shuleni kuna mwanafunzi anaitwa Chiku, na ukimaliza darasa la 7 unataka kumuoa. Unampenda?
Nampenda ndio baba. Mimi kafikiri unataka anze kunikera tena. Mzuri baba, mweupe, piskali ya darasa. Ule pale ulikuja naye siku unamtambulisha mwalimu Chuma alipokuwa anafundisha. Mkumbuke na wewe.
Unajua kuna siku Madam Samia alikuja ofisini akanieleza hivyo hivyo. Sasa hili jambo linanishangaza sana, la kustaajabisha. Inabidi nilifanyie uchunguzi, kwani linastaajabisha sana hili jambo.
Kama ni hivyo ni kweli, labda kuna shida. Inabidi ulifanyie uchunguzi.
Hamna hata matatizo, wasiwasi wenu.
Tuendelee kula. Lakini Mama Jadu, kwani leo hakuna juisi?
Najua hamtaki, labda mmechoka.
Katuletee mama, mimi ndo anga hata siwezi kula.
Kuleni kwanza, tukimaliza tutakula.
Ah, mimi nataka juisi bana.
Hata baadaye.
Wewe kula chakula.
Mimi nataka juisi.
Kula chakula.
Utaniuzi. Kula hicho chakula.
Taki.
Sasa usipokula juisi hakuna.
Mama, siku hizi soko la roho mbaya kama baba.
Mimi tena.
Niache bana.
Nisingekuzaa wewe, ningeumwa.
Tena kifafa mama.
Eh?
Wewe hizo shida umelisi kwa nani?
Baba si kwako.
Mimi. Mama Jadu, hapa tuna hasara, tusitegemee faida hata kidogo.